Ya haki.
Haya,
Sasa dini ya haki aliyoshika Ibrahimu ni ipi? Hiyo naitoa 16:17, tuende.
Mithali ngapi? Mithali ngapi? 16:17, niko hapo. Inasema njia kuu ya mwenye haki,
Ndio. Sasa sikiliza, dini aliyoishika Ibrahimu, akashika dini ya haki. Ibrahimu alikuwa akiabudu jua, nyota na mwezi, ndio mila yake. Alipoacha sasa, dini kuu ya mwenye haki ni kufanyaje?
njia kuu ya mwenye haki ni kujitenga na uovu.
Ehe.
Yeye ashikaye njia yake huhifadhi nafsi yake.
Ehe. Sasa Ibrahimu alipoacha hizo mila ambayo Muhammad alikuja akashika nyuma, yeye aliacha akashika dini ya haki ambayo ni ya kujitenga na maovu, na ndiyo dini ya Ukristo, ndio tunafundisha kanisani. Mbarikiwe.
Kidume cha jua kulalamika hichi,
Sasa
alafu tiktaka kweli, yani masamasoti mwalimu.
Waislamu takbir!
Allahu akbar.
Hii ndio elimu yake ilipofikia. Mimi nilichokuwa nataka, kama vile mimi nimetoa, manabii wote tunawaamini, Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu, walikuja nao manabii kadhaa wa kadhaa, sio Nabii Muhammad peke yake. Hakuguza hapo. Shida yake ilikuwa kama wanavyoamini zamani na Masihi. Vitu mbili ndio shida yake imebakia. Nataka hizi mbili nimalize, kisha tuangalie Ibrahimu alipoacha dini za upotofu alishika dini gani? Alikuwa hanifan musliman. Twende vitu baba, anza na 262 kwanza, kwa sababu anaanza kuzungumzia oh, Nabii Muhammad ni wa sasa, zamani ilikuwaje?
Bana mimi maliki
Sitaki sasa, si ndio umesema hivyo? Hautaki sasa, unataka zamani. Rudia hiyo andiko lake 262 Kezaban Arabihe kitabu kartete ni foki baba.
62. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Ndiyo.
Inasema katika walioamini
Sikiliza pointi, katika walioamini
mitume ya zamani huko Mayahudi na Wakristo na Wasabai, yoyote miongoni mwao
ndiyo safi, ndiyo, ndiyo, yeyote miongoni mwao.
atakayemwamini Mwenyezi Mungu,
Kwanza umwamini Mwenyezi Mungu.
sasa kama anavyosema Nabii Muhammad
Nani? Unatakiwa sasa umwamini Mwenyezi Mungu kwa sababu zamani ulikuwa katika upotovu, ndio mantiki ya aya. Sasa je, Nabii Muhammad zamani walimwamini ama hawakumwamini? Nataka nikufundishe andiko ambayo hujawahi kutolewa na mhadhiri yoyote tangu unashika mic na macho nne zako. Sura ya 3 aya 81. Sikiliza hii mpya kwako.
381. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Ndiyo.
Inasema
Sikiliza sasa, hii ni mambo ya zamani. Kumbukeni huko nyuma.
nakumbukeni alipochukua Mwenyezi Mungu ahadi kwa manabii,
Mungu alichukua ahadi kwa manabii kina Yesu, Ibrahimu, wote alichukua ahadi kwao.
akawaambia,
Endelea.
akiwaambia,
Akawaambia Mwenyezi Mungu,
nikishakupeni kitabu na hikima,
nitawapatia kitabu na hikma.
kisha akakujieni mtume msadikishaji wa yale yaliyo pamoja nanyi,
Sallallahu alaihi wasallam. Mungu anawaambia manabii wote, kisha nitaleta mtume ambaye ni Nabii Muhammad, msadikishaji ya kila kitu. Endelea.
ni juu yenu,
Kina Yesu wamepanga line mbele ya Mungu. Mungu anawaamrisha ni lazima juu yenu.
ni juu yenu kumwamini
Ndiyo, kwanza lazima kina Yesu wamwamini Nabii Muhammad na kumsaidia.
na kumsaidia.
Endelea.
Akasema Mwenyezi Mungu, je, mmekiri na mmekubali kushika agizo langu juu ya hayo?
Je, nyinyi manabii? Endelea.
Wakasema
Wakasema manabii wote takbir.
tumekubali. Allahu akbar.
Hata Yesu anamkubali Nabii Muhammad sallallahu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wewe ukimkataa Nabii Muhammad hana shida na wewe, ako na Yesu anamfuata.
Chuki zake.
Wewe zako hata wewe sio tata chief boda boda rider. Yesu, kumbuka Yesu alikuwa anatembea juu ya maji, anamkubali kidume Nabii Muhammad. Akasema anataka kujua nini maana ya Masihi. Ulikuwa hata hujui. Kurasa 282, nini maana ya Masihi? Sikiliza.
Nimefika mwalimu, niko hapo.
Anasema dini yake ni Masihi. Sikiliza sasa dini yako.
Amejisawada yeye ni Masihi.
Maana ya Masihi ni nini?
Inasema neno hili Masihi,
Neno hili Masihi
neno hili Masihi.
ndiyo.
Mwalimu, waambie wote wako hapa wasikize vizuri,
Sikilizeni vizuri hiyo pointi yake, tumalize. Huyu leo amejichimbia kaburi, mi kazi yangu kumfunika tu niende nikakule pilau nikae nyumbani.
tunamaliza ubishi. Neno hili Masihi Kiebrania maana yake ni mtiwa mafuta.
Neno Kwa Kiebrania Kwa hivyo huyu kuanzia leo dini yake inaitwa mtiwa
mafuta.
Ukiona mafuta unamtia tu, ndio dini yake.
Maana ya kwanza ya Masihi.
Endelea.
Au mwenye kuwekwa wakfu Kwa kutiwa mafuta, ili awe mfalme.
Au kwa kufanyeje? Endelea. Ili Kwanza ili awe mfalme. Ukiona mtu amechukuliwa akapewa ufalme ama urais kama Ruto, wakienda kwa Waebrania anaitwa Masihi. Kwa hivyo dini yako pia ni Ruto. Huelewi hata Masihi ni nini. Endelea.
Au kuhani,
ama ukaitwa kuhani, wale ambao wanapiga ramli wachawi ndio wanaitwa Masihi. Kwa hivyo na dini yako pia ni mchawi. Usiegemee kitu ambacho uelewi, hujui hata Masihi ni nini. Yesu aliitwa Masihi kwa sababu ya kwenda kuwaponya watu, kuwashika masikio au kuwapapasa hivi. Ni neno imetokana na masaha, kupangusa hivi, ndio ikatokea neno Masihi Yesu. Waebrania wakawa wanatumia kuwaita marais wao na wafalme wao, wengine wakawa wanatumia kuwaita wachawi. Leo wewe unasema dini yako inaitwa kama wachawi, sisi tunakushangaa. Basi kama inaitwa kama wachawi, kana dini yako, sisi hatutaki. Sisi tunataka dini ya la ilaha. Ukauliza dini ya haki ni gani? Angalia, hatupigi chenga. 3:19.
Tumalize mwalimu.
Maliza basi.
Au nabii kwa Kiyunani.
Kwa Kiyunani Ndio kwa Kiyunani Kristo.
Kristo.
Sasa hii kwa Kiyunani Kristo, swali inakuja, je, Yesu ulikuwa unakubali kuitwa Kristo ama unataka kuitwa Muislamu? 16:20 Mathayo na kumaliza.
16:20
Hiyo ni msumari ya nchi sita
ya boti.
16. Yesu alikataa, usiwahi kumwita Yesu Kristo tena, mwite Yesu Muislamu.
Msumari wa boti
Ukitaka salama, twende vitu.
Inasema ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake
Ndipo Yesu aliwakataza sana wanafunzi wake
wasimwambie mtu yeyote ya kwamba
wasiseme hata siku moja ya kwamba yeye Yesu ni nani?
yeye Yeye ndiye Kristo.
Kumbe Yesu alikataa kuitwa nani?
Kristo.
Kama hataki Kristo anataka nini? Takbir! Angalia vile ananiangalia, utadhani Dr. Ofweneke. Tulia. Waislamu, hebu nione kwa ishara mkono. Huyu tukiendelea kesho atakuja hapa.